Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Leo hii tunatazama jinsi Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atakavyoudondosha utawala wa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, na jinsi ambavyo ushindi wa Vladimir Putin utakavyopatikana. Kivipi basi, hebu ambatana nami nikufahamishe juu ya hili. Vita ya Urusi na Ukraine ambayo Urusi imeita kama operesheni maalum ya kijeshi imeingia katika mwezi wa 16 wakati huu ambapo unaweza ukasema kwamba ni mwaka mmoja na zaidi. Operesheni hii ya kijeshi ambayo Urusi iliamini kwamba ingeshinda mapema na kumuondoa Rais Volodymyr Zelensky ambaye wamemuita kwamba anatangaza ama anaendesha uongozi wa kinazi kama ulivyoendeshwa enzi za Adolf Hitler miaka 1945 baada ya kuanguka, ambapo sasa dunia ikaishi katika amani, na hicho ndicho ambacho Vladimir Putin anataka kukifanya. Kuna nadharia nyingi ambazo zinatajwa wakati huu kwamba huenda zikaudondosha utawala wa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, na hii ni kutokana na nguvu kubwa aliyokuwa nayo Bwana Vladimir Putin. Ikumbukwe Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, miongoni mwa marais ambao kwa kiasi kikubwa wanategemea misaada kutoka katika nchi za magharibi, ni viongozi ambao wanatamani Urusi ingemuondoa mapema Vladimir Putin kutokana na ubabe wake. Amezungumza mara kadhaa Bwana Volodymyr Zelensky akisema kwamba kama vita hivi ama kama watu wa Urusi wanahitaji amani na kama mataifa yanahitaji vita hivi viishe, kwanza ni wamuondoe madarakani Bwana Vladimir Putin. Kwa nini amezungumza hivi? Ni kutokana na ukweli kwamba Vladimir Putin ni miongoni mwa viongozi wa babe katika Ulaya, kama walivyotangulia baadhi ya viongozi kama vile wakina Joseph Stalin, wakina Vladimir Lenin, miongoni mwa viongozi wa mwanzoni kabisa wa Urusi na hata baadaye shirikisho la Usovieti. Sasa hebu moja kwa moja tutazame zile sababu za msingi ambazo zinatajwa kama nadharia za kuondosha utawala wa Volodymyr Zelensky na kutokana na nguvu ya Bwana Vladimir Putin. Sababu ya kwanza ambayo inatajwa katika nadharia, jambo la kwanza ni ubabe aliokuwa nao Bwana Vladimir Putin kama tulivyosema awali. Vladimir Putin ukiachana na ubabe wake, lakini ana jeshi imara. Yeye mwenyewe aliwahi kuwa mwanajeshi, lakini pia aliwahi kuwa ni jasusi, na hivyo ujasusi wake, lakini pia teknolojia alizokuwa nazo, ni wazi hii ni sababu inayotajwa kwamba itaweza kumuondosha madarakani Bwana Volodymyr Zelensky. Na Putin mwenyewe aliwahi kusema kwamba ni wakati sahihi sasa wa kuondoa uongozi wa kinazi uliopo Ukraine. Bwana Vladimir Putin anaamini uongozi anaouendesha Bwana Volodymyr Zelensky ni uongozi wa mfumo wa kinazi kama ulivyoongozwa wakati wa utawala wa Adolf Hitler huko Ujerumani, na yeye wakati huu anatembea na historia ya nchi yake katika vita vya pili vya dunia ambapo utawala wa kinazi wa Adolf Hitler uliweza kumalizwa na Warusi, na hivyo anamuita mnazi, na hii ndio sababu ambayo anataka kuitumia kumuondoa madarakani kama Warusi walivyomuondoa madarakani Bwana Adolf Hitler miaka hiyo ya 1945. Lakini pia sababu zingine ni wakati huu ambapo Vladimir Putin na majeshi yake wanapigana kwa mbinu za kimkakati zaidi. Ukiachana tu na kurusha makombora, ikumbukwe kwamba Urusi wana silaha nyingi na za kisasa zaidi na hata za enzi za Usovieti, na hivyo kuna muda wanaamua watumie aina gani ya silaha, na hata wakati mwingine wanaweza wakafanya mashambulizi kwa ndege zisizokuwa na rubani, zile ndogondogo za kamikaze ambazo walizitoa nchini Iran. Na mifumo hii inadaiwa kwamba ni katika kuwachanganya tu watu wa Ukraine ama majeshi ya Ukraine, na hivyo kuna nyakati sasa wanafanya maamuzi, wanafanya mashambulizi ya kweli kama wakati huu wiki mbili hizi zilizopita, ambapo majeshi ya Rais Vladimir Putin kwa kiasi kikubwa kila upande yanafanya mashambulizi. Kuna nyambizi za baharini ambazo zinafanya mashambulizi, lakini pia katika eneo la anga wameweza kulitawala vizuri, lakini pia hata upande wa nchi kavu nao pia unatajwa kwamba umeelemewa kiasi cha kutosha. Na sababu zingine ambazo zinatajwa wakati huu ni kitendo cha Volodymyr Zelensky kuwa na jeshi ambalo Kwa namna moja ama nyingine, wachambuzi wa kijeshi wanasema kwamba si jeshi ambalo ni imara, ni jeshi ambalo linategemea misaada mingi. Ikumbuke wakati ambapo unategemea misaada, msaada unaweza ukakujia wakati sahihi ama usiokuwa sahihi. Kwa mfano, wakati huu Bwana Volodymyr Zelensky anahitaji ndege za F-16. Hadi sasa bado hajazipata, na kila siku analalamika kusema kwamba ili aweze kupambana na Warusi lazima apatiwe hizo ndege za F-16. Lakini wasaidizi wake ama wanaompa hiyo misaada ama wanampa hizo silaha, wakati huu anampa silaha huku akimlazimisha kwamba anapaswa ashinde vita hivi, kama alivyosema Joe Biden, rais wa Marekani, siku za hivi karibuni, akimwambia Bwana Volodymyr Zelensky kwamba tumekupa silaha hizi, lakini tunachohitaji ni ushindi. Sasa kulazimishwa huku wakati mwingine kunakuwa hakuna tija, kwani tayari Warusi wameshatengeneza njia ya kuweza kupambana na silaha hizo zilizotolewa na nchi za Magharibi. Lakini baadhi ya nchi za Magharibi wakati huu, kwa mfano Ujerumani, imeshatangaza siku ya jana kwamba tayari imeishiwa na fedha za kuchangia katika Umoja wa Ulaya EU kwa ajili ya kupelekwa huko nchini Ukraine. Na sasa kama Ujerumani itakuwa haitoi fedha katika EU, ni wazi sasa kwamba nchi ya Ukraine itakosa fedha zaidi. Na ukumbuke kwamba moja kati ya mataifa yanategemewa sana katika kutoa michango katika Ulaya, ukitoa Uingereza, inayofuata ni Ujerumani na Ufaransa. Na nchi zote hizo kila mmoja ni kama vile anamtegea mwenzake. Ukumbuke hata kwenye ndege za F-16, Uingereza ilisema kwamba ndege hizi hazitatoka isipokuwa kwa idhini ya Wamarekani, na Wamarekani nao wakawapa kazi watu wa Poland, na mpaka sasa bado ndege hizo hazikupatikana. Na hivyo hii ni fursa nyingine ambayo Bwana Vladimir Putin anaweza akaitumia kuhakikisha kwamba anawaondoa ama anauondoa utawala wa Bwana Zelensky kwa urahisi zaidi. Na ye mwenyewe alisema mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Wakati akizungumza na viongozi wa Kiafrika, Bwana Putin anasema kwamba huu ni mwaka wa ushindi kwa Urusi, lakini ni mwaka wa ushindi kwa Waafrika kujikomboa kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo kama ni mwaka wa ushindi kwa Urusi, ni wazi sasa atatumia mbinu zote anazozijua yeye kuhakikisha sasa anauondoa utawala huu aliouita utawala wa kinazi wa Bwana Volodymyr Zelensky. Lakini kuna jambo ambalo wakati mwingine watu hawalioni. Nchi za Magharibi zinajitahidi kutoa silaha zao kwenye mataifa yao kuzipeleka Ukraine. Lakini ripoti iliyotoka kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 katika jarida la Bloomberg, lakini pia gazeti la New York Times, yalieleza jinsi silaha za kutoka katika nchi za Magharibi zinavyopotelea katika soko la giza, kwa maana ya black market. Tukizungumzia soko la giza ni kwamba zinauzwa tu kiholela katika baadhi ya mataifa, na silaha hizo inadaiwa kwamba zinanunuliwa na yale magenge ama yale makundi ya kigaidi katika nchi za Kiafrika, Asia na maeneo mengine ya ulimwengu. Na hivyo kwa kiasi kikubwa inadaiwa kwamba 75% ya silaha hizo hazikufika mahala husika, kwa maana hazikufika huko nchini Ukraine. Kwa hivyo hili pia ni pigo ambalo Bwana Volodymyr Zelensky analipata, na wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kama silaha hizi zingeweza kufika kwa 100%, ni wazi Bwana Putin angepata upinzani mkubwa tofauti na anaopata wakati huu. Na bado mpaka wakati huu ripoti nyingine ambayo imetoka na pia ilielezwa na New York Times, gazeti la Wamarekani, zinadai kwamba bado silaha nyingi zinapotelea katika soko la giza, black market. Kwa hivyo silaha hizi hazifiki kwa walengwa, na hili linachangia kuyumbishwa kwa Bwana Volodymyr Zelensky katika mipango yake ya kuhakikisha anapata ushindi, na hii ndio fursa ya Bwana Putin kuweza kushinda. Lakini kuna matatizo mengine ya ndani ya nchi hiyo, miongoni mwao ni pamoja na mbinu sahihi za kuweza kupambana na Warusi. Nchi nyingi za Magharibi kila mmoja amekuja na mbinu tofauti tofauti. Kuna wakati ambapo walikuwa wakirusha makombora ndani ya Urusi, lakini hayakufanikiwa chochote kutokana na ulinzi uliopo katika maeneo hayo ya Urusi. Lakini pia kuna wakati wakitumia makundi yenye uhasama na serikali ya Rais Vladimir Putin, na kwa kiasi kikubwa Bwana Putin akayazima makundi haya. Na wakati huu wanajaribu pia kuharibu miundombinu ya msingi. Kwa mfano, wameuharibu mto wa Kharkova huko Donetsk, lakini hili halikuwa sababu ya Urusi kuondoka katika maeneo hayo. Na bahati mbaya sasa, baada ya kuharibu Mto huo ni wazi maji mengi kwa kiasi kikubwa yalienea katika maeneo waliopo wanajeshi wa Ukraine, na hili kwa kiasi kikubwa ama kwa namna moja ama nyingine ni pigo tena kwa upande wao. Maana ikumbukwe kwamba Urusi wapo upande wa Donetsk katika eneo la upande wa pili wa mto Dnipro, na hivyo walivyoharibu ule mto ni kwamba kwa kiasi kikubwa maji yalienea hasa kwenye maeneo yao, na hii ni sehemu nyingine ambayo imewadhoofisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini sababu zingine za ndani ambazo zinatajwa ni udhaifu wa utawala wa Volodymyr Zelensky na wasaidizi wake. Hali ya rushwa inatajwa ni kubwa mno katika serikali yake, lakini pia suala la umimi kwamba nataka kuonekana ndiye niliyefanya haya nalo pia linatazamwa, lakini pia kuchoka kwa wanajeshi wake, ambapo wakati mwingine anaomba wanajeshi kutoka katika nchi za magharibi ama wanajeshi wa NATO waingie moja kwa moja. Lakini pia inadaiwa baadhi ya wanajeshi wameshaingia nchini Ukraine kupambana na Warusi, lakini wengi wamekuwa wakitazama namna ya kuendelea na kuisaidia nchi hiyo kwa kupeleka silaha, kwa kupeleka wanajeshi, lakini pia hata kwa kupeleka fedha. Na sababu nyingine ambayo inatajwa ni uhaba wa rasilimali, hasa fedha ambazo nchi hiyo imekuwa omba omba wakati huu. Ikumbukwe ilikuwa ikitegemea kuuza nafaka zake kutoka nchini Ukraine kuelekea kwenye mataifa mengine, na wakati huu ni kwamba ni hadi pale ambapo Urusi itaamua kusaini kwamba basi wapeleke nafaka hizo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hata wakati huu nafaka uzalishaji umeshapungua, lakini ni mpaka pale ambapo Urusi inakubali kwamba tuna saini. Vinginevyo ni kwamba meli zake katika Bahari Nyeusi zimekuwa zikishambuliwa mara kwa mara, na hivyo nchi hiyo ya Ukraine inakosa mapato kutokana na kuuza nje nafaka pamoja na bidhaa zingine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hizi ni sababu tofauti tofauti ambazo wataalamu wa mambo wanazitaja kwamba pengine ndio ambazo zitauangusha kwa urahisi sana katika siku zijazo, kama Vladimir Putin, rais wa Urusi, alivyosema kwamba ni wakati sasa wa ushindi kwa nchi yake na ni wakati wa ushindi kwa nchi za Kiafrika.